Uongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba rasmi umetangaza kuachana na wachezaji wake wawili, kiungo mshambuliaji Ibrahim Ajibu pamoja na beki wa kushoto Gadiel Micheal. Simba inaachana na wachezaji hao kama wachezaji huru kutokana na mikataba yao kutarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu wa ligi. Awali tetesi zilizagaza wachezaji hao kuwepo katika mipango ya kusajiliwa na Yanga katika kuelekea msimu ujao, kabla ya mashabiki kuja juu kushinikiza viongozi kusitisha mipango yao hiyo ya kuwafanya wachezaji hao kwenda katika kilabu ya Yanga. Kwa mujibu wa chanzo cha habari kutoka ndani ya uongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ukizungumza na Dream Online, wamesema timu hiyo haipo tena katika mipango ya kuongezea mikataba mipya ya kuendelea kuichezea timu hiyo. Ni baada ya benchi la ufundi kupendekeza kuachana na nyota hao. Chanzo hicho lakini pia kiliweza kusema kwamba kuwa Simba tayari imepata mbadala wa Gadiel ambaye ni Edward Charles Manyama aliyesaini mkataba wa miaka miwili kwa ajili ya kumpa changamoto ushindani wa namba Mohamed Hussein Zimbwe. Kiliongeza kuwa kwamba mabosi hao hivi sasa wapo katika mipango ya kumpata kiungo mwingine mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa wa kufunga na kutengeneza nafasi za mabao atakayemrithi Ajibu. Rasmi Gadiel na Ajibu ruksa hivi sasa kufanya mazungumzo na klabu nyingine itakayowahitaji katika kuelekea msimu ujao, kwani hawapo katika mipango yoyote ile katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivi sasa ni wachezaji huru, kwani mikataba yao tayari imemalizika, kwani wale wachezaji wote muhimu waliokuwepo kwenye mipango ya kocha wameshakwisha kupata mikataba mipya. Baadhi yao ni Kakolanya, Beno, Boko, Kapombe, Shomar, Nyoni, Erasto, Mkude, Jonas na Kagere ambao ni tayari mikataba yao wamekwisha kuongea na wadhamini au wamekwisha kuongea na viongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba na tayari wamekwisha kusaini mikataba mipya kwa ajili ya kuchezea klabu hiyo. Akizungumza kuhusiana na swala la usajili wa timu hiyo, makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdallah Try Again amesema kuwa muda wa usajili bado, lakini pia mipango yote usajili ipo kwa kocha wetu Didier Gomez ambaye ndiye atakayependekeza wachezaji wa kuwasajili au wapi wa kuwaacha katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mpaka sasa hivi Ibrahim Ajibu pamoja na beki wa kushoto Gadiel Micheal hawapo tena katika ngazi ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na mikataba yao tayari imekwisha kukwisha katika klabu hiyo. Cha msingi wao wajitafute katika changamoto zingine kwa ajili ya kuendeleza kuwaonesha Watanzania au baadhi ya mashabiki zao kwamba wapo katika mchezo ule ule au wapo katika viwango vile vile kwa kutafuta vilabu ambavyo vinaweza kuwafaa kwa ajili ya kuonesha ubora wao zaidi. Tuandikie maoni yako hapo ndani ya Dream Online kwa ajili ya kutujuza mambo tofauti tofauti ya kimichezo pamoja na burudani.